Hustler number one. Na tunaona ya kwamba hii ni kazi rais amezoea kabisa. Makofi kwa rais. Wacha awekelee kabiro na iko sawa.
Mambo inaendelea namna gani? Hii wheelbarrow inakusaidia kwa njia gani? Eh? Boss. Oh, asikii huyu jamaa. Kidogo. Lakini anaweza kufanya kazi? Eh. Hii iko sawa? Hapa.
Basi Mheshimiwa Rais pale akifanya ukaguzi Ya kazi tayari imeanza.
Wheelbarrow. Yes. Sawa.
Muweze kuingia ili mpate hotuba yake rais. Amefika hapa mwenyewe, ukaguzi ukiendelea.
The way they do it very fast. Na ukigusa unasikia ni ngumu, unashindwa how this. Inakuchukua dakika ngapi sasa kusokota hii mara moja? Sawa, ng'ang'ana. Very good.
Wale pia naona wamesimama, ruhusiwa mwingie, tuweze kuingia. Tafadhali wananchi ambao wako nje waruhusiwe waingie.
Sisi hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, deputy party leader, Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga tukifika 2027, kama hawa waungwana watakoroga wewe UDA, ODM kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe, tufanyishe wewe interview, tufanye hiyo maneno tumalize. Si mtasema namna hiyo? Kwa hivyo mheshimiwa, wewe unakaribishwa, ODM ni yako. ODM ni yako, wewe ndio ulianzisha. Kwa hivyo wewe wakisumbua wewe, jua kwamba sisi tuko hapa, tutasafiri salama. Shida, tuko na shamba kidogo, na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai, mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs, watu wanachota, ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped, itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa.
Lakini nikushukuru zaidi, Your Excellency, kwa kushikanisha Kenya, kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisii, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote, sisi wote, kuanzia gavana wa Nyamira, gavana wa Kisii na viongozi wote, tushikane ndio tuweze kujenga Kisii County na kila mahali.
Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe, endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wowote na serikali ya Kenya Kwanza, lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii nchi ndiposa isizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote, lakini kwa sababu amehakikisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua ya kina Mbadi, Joho, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana.
Mimi pia nataka niungane na viongozi wengine niseme tutashikana pamoja. Hii safari ambayo umeamua kushikanisha Wakenya, hata sisi tuko ndani, hata hapa kwetu katika hii county tuko ndani, tunataka kufanya kazi pamoja ndio tuweze kusaidiana kule mbele.
Tumeungana na rais ili tulete ujumbe ya kwamba sasa tuko na Kenya mpya ambayo ni Kenya ya kila mmoja. Na tunakushukuru sana Rais kwa sababu katika matembezi yako ambayo haijafanyika na marais wengine wote, umekuwa ukija hapa mashinani kuzindua maendeleo. Watu wa Kisii niwaulize, muingie ndani ya serikali ndani sana, ili ya kwamba maendeleo yote ambayo rais ananuia kuleta hapa yote yafikiane.
Nimefika hapa tuonane macho kwa macho, na mimi nimefurahi kumsindikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing, kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira, kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa, orofa ya 7, ya 8, mteremuke muende kwa mashamba, jioni mrudi kwa orofa. Si iko namna hiyo? Mtawekewa lift ama mtapanda na stairs? Eh? Au mnataka lift? Stairs ndio mzuri, ndio mfanye tizi.
Kuna barua wazazi walipata kutoka ma university, na hiyo barua ilikuwa na pesa, gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe, na leo tunatoa barua ambayo itamweleza mzazi kiwango ya pesa anahitaji kulipa. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna loan, kuhakikisha kwamba kuna scholarship, hasa kwa watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kutosha. Hapa tunajenga nyumba 244, ghorofa 9 hapa Ogembo katika kiwanja hii. Hapa tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ogembo. Vijana wa hapa Ogembo muko? Vijana muko? Mbona mnakaa kama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi, sivyo? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa, tunahitaji mason hapa, carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono tunahitaji, yule transporter tunahitaji, mtu ya simiti tunahitaji, Mtu ya kupanga mawe tunahitaji, mtu ya kulipa watu pesa, accountant tunahitaji. Muko ama hamuko? I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. So I want to tell all parents in Kenya, I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs.
Welcome to Ogembo Affordable Housing Project. My name is Priscilla Were. I'll be taking you through today's presentation. So for Ogembo Affordable Housing Project, we have two blocks for affordable housing. The two blocks have a configuration of G+9, and we have supporting facilities for commercial center for the project, to support the project. The entrance is through here, and we have also parking spaces. Below here we have the river. Yes. Yes. These are photorealistic impressions. Yes. Yes. Yeah.